Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya yatima aliyesingiziwa kesi ya mauaji na kujikuta yuko katika gereza la ajabu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Na siku hiyo ilipita, ikiwa ni siku nyingine, Norman na yule jamaa mwingine ambaye walikuwa wanajulikana kwa jina la Cosmas, ambaye na yeye alijulikana kuwa ni mtukutu kule gerezani, walichukuliwa na wale wazungu mpaka kwenye helikopta ambayo ilikuwa imeshuka maeneo hayo, na ilionekana ni helikopta ya kivita kabisa. Norman akiwa anatetemeka huku akiwa haelewi hata anakopelekwa, japo ilikuwa ni safari ya ndege, ila ilikuwa ni safari ndefu mno. Safari ile ilichukua karibia masaa kama 10, yaani ilikuwa ni safari ndefu haswa. Ndani ya kisiwa ambacho kilikuwa kimezungushwa na msitu mnene wenye maajabu na vitu vya kutisha, changanya wanyama wakali, huko ndiko ndege hiyo ilikoenda kutua. Kwanza mapokezi tu ya pale na mazingira yalionekana sehemu hiyo sio salama kwa afya. No human rights considered when you enter here. Hilo ni bango ambalo lilikuwa limeandikwa juu ya geti la kuingilia pale. Norman na Cosmas walionekana wasome lile neno. Norman kutokana na kwamba alikuwa akasoma shule za magari ya njano, yani zile za English medium, Kiingereza kile alikielewa vizuri. Hata Cosmas alionekana anajua ile lugha vyema. Ilikuwa ni sentensi ya kutisha mno kwa wawili wale. Maana ni dhahiri kwamba ndani ya gereza hilo utu wa mtu ulikuwa sio shida zao. Mziki ulianzia getini. Kwanza ulikuwa ukiingia getini basi unakutana na handaki, halafu unaenda kutokezea kwa mbele huko. Yaani kiufupi njia ya kuingilia kule ndani ilikuwa chini, na huo uko chini sasa, chini ya handaki ilikuwa inapita kama kutambaa, unapita unatambaa hivi, kwa sababu lile handaki lilikuwa dogo mno. Basi Norman na Cosmas walifika kule ndani. Kwanza mazingira yenyewe yalikuwa yanatisha, yaani kule ndani watu wa kila namna walionekana. Norman na Cosmas wakiwa wameganda huku wanasubiri kuja kupewa utaratibu na askari waliowaleta, walishangaa kuona kuna maiti kama tatu hivi zimebebwa zinapitishwa pale waliposimama. Ndio kwanza mambo yameiva. Hapo sasa kizungumkuti. Basi Norman alihema kwa nguvu huku akiwa anajiambia usiogope. Dakika ile ile kengele ilisikika ikigongwa. Basi Norman na Cosmas walikuwa hawaelewi kitu gani, walikuwa wanashangaa jinsi watu wanavyokimbia kuelekea upande wa pili. Bahati nzuri Norman akiwa anashangaa shangaa alimuona jamaa mmoja mweusi, na huyo jamaa alimpatia ishara kwamba akimbie kuelekea sehemu ya tukio. Norman ilibidi amshtue Cosmas. Basi wawili hao walianza kukimbia kuelekea kule ambako kila mmoja alikuwa anaelekea. Ilikuwa ni sehemu ya paredi ambapo wafungwa wote walikuwa wanatakiwa kukusanyika. Kwanza mziki unaanza. Paredi hiyo ilikuwa imechimbwa kama dimbwi fulani hivi, halafu ndani yake kulikuwa na maji. Kwa hiyo paredi ilikuwa inafanyika kwenye dimbwi la maji ndani humomo, huku askari hao wakiwa wamesimama kwa juu sasa. Ndani maji yale sasa yalikuwa yanafika usawa wa goti, halafu yalikuwa ya baridi mno, huku yakiwa yamewekewa kemikali ambayo ilikuwa inawasha kama upupu. Yaani kwa mtu ambaye sio mzoefu ilikuwa ngumu mno kuhimili kusimama ndani ya maji yale. Basi Norman na Cosmas walifika pale na walizama kwenye dimbwi lile la maji kama ambavyo wenzao walikuwemo. Walipanga mistari kama wenzao wanavyofanya. Cosmas akiwa ni mtu mkavu, mtu mbavu aliyepanda hewani, alijikojolea akiwa anajiona kama amesimama ndani ya yale maji. Ilikuwa anahitaji ujasiri kwa kweli. Cosmas miguu yake ilikuwa inatetemeka kwa ganzi huku akiwa inawasha na kuchoma choma. Norman naye alikuwa anajihisi hali hiyo hiyo, ila yeye ni kama mwili wake ulikuwa umeanza kuota sugu kutokana na mateso aliyokuwa anapitia kwa nyakati tofauti tofauti. Wafungwa wote wakiwa wapo hapo paredi, huku askari wakiwa wamesimama mbele tena kwa juu. Kuna wafungwa wawili ambao nao walionekana wageni maeneo yale, ndio walikuwa wanafika huku wakiwa wanajivutavuta, yani walikuwa ni kama hawaelewi. Bila hata kupepesa macho, wale wawili walipigwa risasi za vichwa pale pale na kufa.
Yaani ndani ya hilo gereza ilikuwa ni kosa la jinai kuchelewa paredi. Na kibaya zaidi, ndani ya gereza hilo kulikuwa hakuna usaili, hakuna usajili kwamba wewe ni mgeni au mwenyeji. Yaani ulikuwa ukifikishwa ndani mle kule, wale waliokuleta wanaondoka kwenda kutafuta watu wengine, nyie mnaachwa. Na ratiba zote za huko ndani mtajua nyie wenyewe. Basi Norman na Cosmas walijikuta wa uoga unaongezeka baada ya kugundua ile sehemu askari hawacheki na mpuuzi yeyote. Basi Cosmas na yeye miguu yake ilishindwa kuhimili maumivu ya kusimama ndani ya maji. Miguu ya Cosmas ilikosa nguvu na alidondoka chini huku mwili mzima ukiwa upo kwenye maji sasa. Norman akiwa anajionea mwenyewe kwa macho yake, Cosmas alipigwa risasi ya kichwa na kufariki pale pale. Yaani ilikuwa ni kosa la jinai kukaa ndani ya yale maji. Yaani ulikuwa unatakiwa ukisimama, hamna kutikisika, hamna kujikuna mpaka askari wamalize matangazo. Basi tangazo lililofanya wafungwa wote kukusanywa pale lilitolewa tena kwa ufupi tu. Baada ya hapo askari waliondoka. Hapo ndipo kila mfungwa alitoka ndani ya dimbwi lile na kuanza kujikuna sasa. Norman aligundua kwamba ni watu karibia wote wanaumia wakiwa kwenye yale maji, ila ujasiri na uvumilivu ndio vitu pekee vinahitajika. Ni wachache sana ambao walikuwa wamezoea yale maji. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kwa Norman. Tayari alikuwa kashuhudia watu watatu wanafariki mbele yake. Norman ilibidi amtafute yule niga aliyemsaidia kwa kumpa ishara, na lengo lake alikuwa anataka kujua ratiba za pale gerezani, maana aliona la sivyo atakufa. Ni kweli Norman alifanikiwa kumpata yule niga, japokuwa lugha zilikuwa zinagongana, ila kwa Kiingereza cha kuungaunga ambacho Norman alikuwa nacho walielewana na yule niga, na Norman alielewa baadhi ya mambo. Basi katika gereza hilo idadi ya wafungwa au kuhesabiwa vilikuwa havizingatiwi, hata kusajiliwa kwao walikuwa hawazingatii, kwa sababu mazingira ya lile gereza yalikuwa hayamruhusu mtu kutoroka pale. Askari wa maeneo yale walikuwa wanatoa ruhusa kwa mtu yeyote anayetaka kutoroka atoroke, ila hakuna ambaye alikuwa anathubutu kutoka ndani ya eneo hilo. Kwanza ulikuwa ukitoka tu ndani ya ukuta mkubwa wa gereza hilo, basi wewe huna bahati. Lilikuwa ni gereza ambalo lilikuwa na ukubwa wa karibia heka 10 na lilikuwa limezungushiwa ukuta mkubwa na mnene. Pia gereza hilo lilikuwa katikati ya msitu wa kutisha ambao ulikuwa umejaa na maajabu ya kila aina. Kitu cha kuogopesha zaidi, msitu huo ulikuwa ni kisiwa ambacho kilikuwa kipo katikati ya bahari kubwa. Kwa hiyo kutoroka ndani ya gereza hilo ilikuwa inahitaji miujiza mikubwa mno uwe nayo. Basi shughuli kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na wafungwa katika gereza hilo la siri ilikuwa ni kilimo cha bangi na mirungi, huku wengine wakiwa wamewekwa kwenye kitengo cha kutengenezewa madawa ya kulevya. Yaani lilikuwa ni gereza la ajabu kweli kweli. Hayo mambo yote Norman alielezwa na yule niga. Basi Norman alijikuta anatengeneza urafiki na yule niga. Siku hiyo walilala sehemu moja pia, na kulala ndani ya gereza hilo ulikuwa unalala unapojua wewe. Yaani sehemu ya kulala huoneshwi ni wapi, bali wewe unalala unapoona panafaa. Kikubwa tu uzingatie kengele. Basi usiku ule Norman alikuwa haachi kusikia makelele na mavicheko ya ajabu mpaka Norman alijikuta anamwamsha yule niga ili kumuuliza. Norman alijibiwa kwamba ile ni mizimu na majini yanayoishi kulizunguka lile gereza. Norman alijikuta anaishia kuhema baada ya kuambiwa hayo maneno. Norman usingizi ulianza kumjia saa 9 za usiku, ila kabla hajalala vizuri mara kengele ilisikika na ilikuwa na mlio tofauti na ule wa kwanza. Norman alikurupuka akiwa na mawenge huku akiwa anataka kuelekea paredi, ila yule niga aliyejitambulisha kama Joe alimvuta Norman shati na kumwambia ni muda wa kuingia shambani na sio paredi. Basi haraka haraka Norman akiwa anamfuata yule niga walielekea kwenye store ya kutunzia vifaa. Walichukua majembe na kuelekea shambani, ambapo hilo shamba lilikuwa limo humo humo ndani ya gereza lile kubwa. Ilikuwa ni kipindi cha kupalilia zile bangi. Pia kulikuwa na bustani za mboga mboga ambazo zilikuwa zinapandwa kwa ajili ya chakula ndani ya gereza lile.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Norman kulima, ila kijana alikomaa na alikuwa analima bila kuchoka. Yaani mpaka saa 8 za mchana ndo kengele ya kuondoka pale shambani iligongwa. Ndani ya gereza lile vitendo vilikuwa vingi zaidi kuliko maelezo. Yaani ilikuwa ni kengele ndo inaongea na maelezo kidogo. Ukikiuka tu kidogo ni risasi ya kichwa, tena bila maelezo ya kujitetea. Baada ya kutoka shambani, kengele ya aina yake ya aina nyingine ilipigwa. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya chakula. Norman alikuwa anazidi kuzijua ratiba zote za pale kidogo kidogo. Haya, chakula ilikuwa ni dakika 2 tu. Hata kama hujamaliza au kushiba, zikiishaisha hizo dakika 2 ukakutwa unakula, basi ni risasi inakuhusu. Askari wa maeneo yale kila sehemu walikuwa wanatembea na bunduki, na hiyo ilikuwa inatokana na kujihami wao wenyewe. Jioni ilipowadia, kazi ya kuingia kwenye kiwanda cha kutengeneza madawa, yani yale madawa ya kulevya iliwadia, na hiyo ndio ilikuwa kazi ngumu na ya hatari zaidi, maana watu walikuwa wanakufa mno eneo hilo. Kijana Norman ni kama alikuwa na Mungu wake. Kila sehemu anayopita alijikuta anapambana na anatoboa. Siku zilizidi kusogea huku Norman akiwa ashaanza kuzoea ratiba za pale. Mwezi mzima ulikatika huku shughuli zikiwa zinaendelea, na eneo hilo watu walikuwa wanakufa kila siku. Wengine walikuwa wanachukuliwa na kupelekwa vitani kama chambo, wengine walikuwa wanachukuliwa na wafungwa na kufungwa mabomu ili kwenda kujitoa mwanga sehemu fulani. Yaani wale wenye bahati zao ndio walikuwa wanabaki pale. Kwa mwaka gereza lile lilikuwa linapokea wafungwa zaidi ya 200 kutoka kila kona ya dunia, ila mpaka mwaka unakatika ni wafungwa 50 tu walikuwa wanabaki hai mle, tena wale wenye bahati zao. Basi baada ya pona pona ya hapa na pale katika miezi 8 aliyokaa pale gerezani, Norman hatimaye ni kama bahati yake ilikuwa imeanza rasmi. Maana siku hiyo sasa wakiwa wapo kwenye paredi, yeye na jamaa mmoja hivi mwenye mwili mdogo kama wa kwake walichaguliwa kwenda kujitoa mwanga sehemu moja ambayo iliaminika kwamba kuna kambi ya magaidi. Basi yani mhanga wenyewe ulikuwa unafungwa mabomu, halafu unaenda kupelekwa sehemu ambayo wao wamekusudia. Baada ya hapo wanaripua lile bomu, yaani wewe na lile sehemu lote vinasambaratika. Norman na yule mwenzake ambaye alikuwa mzungu walipewa saa 24 tu kwa ajili ya kujiandaa kiakili na kupiga maombi yao ya kutubu kabla hawajaenda kutekeleza kazi hiyo. Norman alitamani amuombe yule niga ambaye alikuwa rafiki yake ushauri, ila tayari yule niga siku sio nyingi na yeye alikuwa akachukuliwa na kupelekwa kwenye uwanja wa vita kama kwenda kusafisha njia. Du, bora kupelekwa kwenye vita unaweza kuchoropoka ukapona kuliko kuvishwa mabomu, maana hiki ni kifo cha moja kwa moja. E Mungu, naomba nisaidie mie. Norman alijikuta anaanza kujiongelesha mwenyewe huku akiwa anaomba Mungu. Norman akiwa na mawazo kibao, yule mzungu aliyechaguliwa na yeye alimfuata. Mzungu yule alianza kumshawishi Norman kwamba ni bora wakafie porini wakijaribu kutoroka kuliko kwenda kufa na mabomu na kuua watu wengine, huenda wengine wakiwa hawana hatia, tunaenda kuua wao. Basi Norman aliona lile wazo ni wazo la VIP kabisa. Kwanza alitabasamu na kumuonyesha dole yule mzungu. Yaani Norman alikuwa haelewi kwamba watatorokaje, ila wazo tu la kutoroka lilimtia moyo. Basi wawili wale walianza kupanga mbinu za kutumia mpaka kutoroka. Japokuwa lugha zilikuwa zinapishana kidogo, ila walielewana hivyo hivyo. Hatimaye usiku uliwadia. Wawili wale kwa kujiamini waliamua kupita njia yaliko mashamba ya bangi, na bahati nzuri maeneo hayo yalikuwa hakuna ulinzi wowote na kila mtu alikuwa anaruhusiwa kwenda kulala anapoona panafaa. Norman na yule mzungu alifika mpaka ukuta wa lile gereza ulipo. Ulikuwa ni ukuta mkubwa mno na mrefu uliopanda juu, huku juu sasa kabisa kukiwa na waya uliotiwa shoti za umeme. Na katika kambi hiyo umeme ulikuwa unazalishwa na majenereta. Norman na yule mzungu walipambana zaidi ya masaa 5 kupanda ule ukuta, Hatimaye kwa uwezo wa Mungu walifanikiwa. Tena siku hiyo walikuwa na bahati mno, kwa sababu waya zote zilikuwa hazina umeme kutokana na majenereta kuzimwa. Norman na yule mzungu walitokeza upande wa pili ambapo ulikuwa ni msitu wa kutisha mno. Baada ya hatua ya kutua tu, makelele na vitisho, vicheko vilianza kusikika ndani ya huo msitu. Norman na yule mzungu walizidi kusonga mbele huku akiwa hawaelewi hata wanakoelekea. Ila Norman alionekana anajiamini kuliko yule mzungu. Baada ya kutembea kilomita kama moja hivi, wakiwa wamefika katikati ya msitu kabisa, kuna vitu vilianza kukatiza mbele, tena kwa spidi, huku wakiwa vikiwa vinatoa mwanga sha sha. Mara mavicheko ya kutisha yakiwa ni yenye sauti nzito yalianza kusikika ha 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 ha, huku yakiwa yanasogea upande wa kina Norman walipo. Sasa yule mzungu uoga ulimuingia kupitiliza. Kauli aliyomwambia Norman sasa ilikuwa ni kwamba warudi gerezani, turudi, turudi huko wanakoelekea, wanaenda kufanywa ndafu, turudi. Na tayari wakati anaongea hayo maneno alikuwa kaanza kurudi nyuma tena, akionekana kutetemeka hasa. Sasa Norman aliganda huku na yeye akiwa ameanza kuingiwa na ubaridi, akiwa ameganda huku anajiuliza na yeye arudi au aendelee na safari. Alichokisikia ilikuwa ni sauti ya yule mzungu akilia kuomba msaada tena kwa uchungu. Baada ya hapo ilipotea. Norman aliona haina haja ya kurudi nyuma bwana, maana mwenzake karudi na kakutana nacho. Yaani Norman akiwa hataelewi anakimbilia wapi, alianza kutimua mbio tena mwili mzima ukiwa unatetemeka. Yaani alijuta kutoroka kule gerezani. Mimi basi Norman akiwa anazidi kukimbia, alisikia ni kama kuna kitu kinamfuata kwa nyuma, tena kwa kishindo de de, na hakuelewa ni kitu gani, ila alikuwa anafuatwa. Norman aliongeza spidi huku macho yakiwa mita 100 mbele. Kutokana na giza, Norman alikuwa anajigonga kwenye visiki, anainuka, safari inaendelea tena, anajigonga kwenye miti hivyo hivyo. Basi katika kukimbia kimbia, Norman alidumbukia kwenye shimo pa. Norman ilibidi atulie ndani ya shimo lile kama jiwe. Yaani alivyodondokea alibaki vile vile bila kutikishika. Japokuwa mguu wake ulionekana umeteguka, lakini Norman alikaza na kutulia kimya. Basi masaa yalizidi kusogea, hatimaye kulipambazuka, Norman akiwa kakaza ndani ya shimo lile tena kwa maumivu makali. Baada ya Norman kugundua pamesha kucha, hapo ndo alisimama na kujiweka sawa. Ila Norman alishtuka, ile sehemu aliyokanyaga ni kama inanesa nesa hivi. Norman alipoangalia vizuri chini, aligundua kwamba kasimama juu ya nyoka, na alikuwa nyoka kwelikweli. Joka huyo alikuwa amejiviringisha ndani ya shimo hilo. Norman alipiga makelele kwa uoga na kuanza kuparangana kutoka ndani ya shimo lile. Makelele yake yale Norman lilikuwa ni kosa kubwa mno eneo lile. Aya. Norman alifanikiwa kutoka nje, ila ni kama alikuwa kashtua nyoka na wadudu wengine ambao walionekana kuishi eneo lile. Norman baada ya kutoka nje ya lile shimo, alipoangalia kila pande ya eneo lile, aliona kuna nyoka wa kutosha wanasogea. Kiufupi, Norman alikuwa yupo katikati mwa shamba la nyoka. Baba! Norman alipiga kelele na kuanza kukimbia hovyo huku akiwa anakwepana na wale nyoka. Ruka ruka nakwambia. Bahati mbaya Norman katika kukimbia kimbia hovyo aligongwa na nyoka. Ila Norman kwa haraka haraka aliona kama kachoma na kijiti tu, yani aliendelea kukimbia tena akaongeza kasi. Ila Norman kadri anavyokimbia anashangaa mwili wake umeanza kutoa jasho, huku ukiwa unalegea, mguu wake ulianza kuhisi maumivu yasiyo ya kawaida. Basi spidi ya Norman ilipungua. Norman alijikuta pumzi zake zinazidi kukata na maumivu ya mguu yakiwa yanahamia mwili mzima sasa. Ila upepo ulikuwa unapuliza mno eneo lile lile, na ile ilikuwa ni ishara tosha kwamba Norman yupo karibu na fukwe za bahari.
ambayo ilikuwa imezunguka mno huo msitu. Basi Norman akiwa hajafanikiwa hata kufika ufukweni, alidondoka chini na kuzima pale pale. Yaani sumu ilikuwa inasambaa kwa kasi mno katika mwili wake. Norman akiwa kalala pale chini katika mazingira yasiyoeleweka, kuna mzee alionekana anakatiza eneo lile huku akiwa kabeba sungura. Baada ya mzee yule kumkuta Norman eneo lile, kwanza alishangaa mno. Baada ya kugundua Norman bado ni mzima, alimbeba na kuelekea naye anakojua yeye. Mzee huyo alienda kuishia kwenye kakichaka ambako kalikuwa kamezungushiwa vizuri na majani ya mti, na eneo hilo ndio ilionekana makazi ya mzee huyo. Basi mzee yule ambaye hajulikani asili yake ni ipi, alianza kumtibia Norman kwa kutumia miti shamba inayopatikana mle porini. Zilipita siku kama mbili. Norman alishtuka usiku akiwa kalala sehemu ambayo hataelewi ni wapi, na kulikuwa na giza kali hasa. Pia hata mwili wake ulikuwa na joto jingi mno. Norman alijaribu kupapasa kila kona. Alijikuta anapapasa kitu ambacho hata hakuelewa ni kitu gani. Norman alishtuka mno. Kwanza aliinuka na kukaa. Kutokana na giza lile la eneo lile, Norman hakuelewa hata aelekee wapi. Du, au ndo tayari nishakufa? Norman alijiuliza swali ambalo jibu lake lilikuwa ni kwamba yeye hajafa. Alijaribu kupapasa ile sehemu tena, mara alishangaa anashika pua ya mtu. Baada ya Norman kugusa pua, kikohozi cha mtu akiwa na hema kwa usingizi kilisikika. Mpaka hapo Norman alijua basi amekwisha. Kijana Norman alitulia akiwa anatetemeka. Yalipita masaa kadhaa, hatimaye alianza kuona kimwanga kwa upande wa juu. Norman alisimama na kuanza kusukuma juu ili aone kama kuna chochote anaweza kukifanya. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu itakayofuatia ili tuweze kujua, je, Norman atafanikiwa kutoka salama eneo hilo? Na kama ni mara yako ya kwanza, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili tutakapoleta video nyingine mpya na wewe uwe wa kwanza kupata taarifa ya kwamba kuna video nyingine mpya imefika. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.